Naam, kama tunavyojua Sheikh Khalifa ni kuwa janga hili la korona limetanda katika dunia nzima, hususan katika nchi yetu hii ya Kenya. Pia janga kama hili limeenea na twaona ya kuwa kila kukicha, yani idadi inazidi kupanda kupitia takwimu za kiserikali namna wanavyotuarifu, na twaona kuwa serikali imechukua juhudi kubwa ya kupambana na janga kama hili. Mojawapo ni kuwa imeweza kututahadharisha sisi kujumuika katika mikutano na katika sehemu yoyote ambayo kwamba itakuwa ni kupatikana mijumuiko kama hiyo. Na miongoni mwa sehemu kwamba zimekatazwa ni katika nyumba za ibada, ni misikiti, ni madarisi, ni maskuli. Sasa kitu ambacho mimi kidogo nataka yani utupe naswaha ni kuhusu masala ya wazazi wa watoto wetu wa madrasa. Twaona wazazi wengi wamekataa kulipa fizi ya madrasa, kisa na maana ni kuwa walimu wa madrasa hawajasomesha katika mwezi mzima huu na hatujui wataanza lini kusomesha, na pia madarasa yamefungwa. Sasa sijui kama utawaambia nini wazazi kama hawa, yani nasaha yako inshallah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kweli hali ya ulimwengu mzima, dunia nzima iko katika hali ya taharuk, hususan tukija katika suala la walimu ambao kwamba ni wa madrasa. Kweli ulivyosema, huwa mara nyingi wanategemea fee ndogo sana kutoka kwa wazazi. Hata inapokusanywa ikifika ni kitu cha kinachoshukuriwa tu na maasatidh, kwa kuwa ni watu wanaelewa kufanya kazi ya Allah na thawabu zake mbele. Lakini uhakika ukweli wa maneno, walimu wetu maustadhi wetu wanachopata si kitu cha kuwasaidia, ni kitu chembamba sana. Na wakati kama huu hawakutaka, si kwa khiari yao ati ya kwamba wao hawataki kusomesha, la, haya ni mambo imekuwa ni lazima. Hakuna mtu ambaye kwamba anaona raha anayezoea kuswali msikitini leo akiswali nyumbani, hakuna anaona raha kama hiyo. Mtu aliyezoea kuswali Jumaa leo haswali, haoni raha, lakini hali ilivyo imekuwa haina budi, lazima ifanywe kama hivyo. Na maustadhi nao wamefunga madrasa na vyuo vyetu kwa shauri kukimbia lile shari kubwa, heri nusu shari kuliko shari kamili. Maanake haiwezi kusomesha, itakuwa balaa kupambana na serikali. Leo utasikia viswa hii kafyu peke yake watu vile walivyoumizwa na kadhalika. Mimi ningependa kuambia wazazi kitu kimoja. Hawa maustadhi hawana tegemeo lingine. Tofauti mambo ya zamani huko, maustadhi wenyewe walikuwa nyumba watu hawalipi kodi, ilikuwa riziki, kila ustadhi ana shamba, kijishamba chake akijilimia, ama mtu ana kijidau chake anakwenda kuvua akishamaliza kusomesha. Haya hayapo kwa maustadhi wetu. Kisha takaturudi katika Suratul Balad, la uksimu bihadha albalad, Mwenyezi Mungu asema nini? Mwenyezi Mungu akasema falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Nitakoma hapa tu. Mwenyezi Mungu anamuuliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, je, kuna jambo kubwa kabisa limefanywa hilo? Falaktahama alaqaba wama adraka mal aqaba, hiyo aqaba ni nini? Fakku raqabatin, kwanza kuacha mtumwa huru, au it'amun, ama kulisha, fi yaumin dhi masghaba, siku ambazo kwamba za shida. Na kusema kweli, hizi siku tulizioko hivi sasa ni siku za shida. Matajiri wanalia, maskini wanalia. Yafaa tukumbukane na tuwakumbuke hawa ambao kwamba wenye kuendeleza kusomesha jina la Mwenyezi Mungu, ili wakati kama huu tukiwa watu watoto wamefundishwa Mungu wao na wazazi wanamjua Mungu wao, ni rahisi kuwa na subra kumwomba Mwenyezi Mungu na kujua kwamba huu ndio wakati ambao kwamba hivi sasa kusaidiana Inakuwa na uzito zaidi. Huu ni wakati tuwafikirie hawa walimu, tuwafikirie, tusiseme tu kwamba hawasomeshi, tuwafikirie. Ikiwa watu hawawezi hivi sasa kuwapa mishahara, basi tuwafikirie mwenye kigunia cha mchele, mwenye bandali ya unga wa sima, unga wa ngano, kigunia cha kilo 10, cha kilo 25 cha sukari, tuwakumbuke kwa namna yote, kwa sababu huko ni kufanya jambo kubwa. Hiyo ndio itakuwa falaktahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Sisi yetu ni nasaha, kunasihiana ili kile tutakalolifanya twalifanya hapa duniani na kesho akhira ilitusaidie. Kwa hivyo ukimpa ustadh umeweka katika akiba yako, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, tena huwa khairan wa a'dhama ajra. Haya ndio malipo makubwa kabisa, ikiwa kila takalolifanya kumfanya Mungu tukilitanguliza kesho, jua litabakia na Mwenyezi Mungu atatulipa mema, na ndiye anayejua kulipa kwa ubora kuliko mtu mwingine.